Bwana, nipo na kocha, ni kocha wa mpira lakini pia nipo na kocha Yona, kocha wa TMT Football Club. Kuna mengi tutazungumza ya kimichezo. Wewe ni mdau wa michezo, tutazungumzia kidogo mechi ya Simba lakini pia hata Yanga. Mechi ambazo timu zetu za Tanzania zimetinga hatua ya makundi, Yanga klabu bingwa, Simba kombe la shirikisho. Bwana kocha, heshima yako.
Asante sana. Vipi lakini?
Bwana, kwema kabisa, mambo yanaenda.
Fresh kabisa. Namshukuru Mungu.
Bwana kocha, tumeona timu zetu za Simba na Yanga zimetinga hatua ya makundi, Simba kombe la shirikisho, Yanga klabu bingwa. Kwa ushindani wa soka la Tanzania kwa sasa hivi unauonaje?
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, ameweza kutubariki, ameweza kutulinda, amekuwa pamoja nasi timu zetu zote mbili, Simba na Yanga, ambao ndio kioo cha soka la Tanzania. Zote zimetinga hatua ya makundi, Simba akitinga hatua ya makundi kombe la shirikisho, lakini pia Yanga Afrika ikitinga hatua ya makundi klabu bingwa Afrika. Ni jambo jema, ni heshima kwa Tanzania. Soka la Tanzania linakuwa kwa sababu sasa hivi hakuna timu yoyote Afrika inayopenda au inayofurahi kucheza Tanzania, kwa sababu Tanzania vimekuwa ni viwanja vigumu sana kutokana na mpira wetu kukua.
Bwana sawa, kwa namna ambavyo tumeona Simba wakicheza mechi ya jana dhidi ya Tripoli. Mechi ya kwanza kule Libya hatukuona performance bora kwa upande wa klabu ya soka ya Simba. Mechi ya jana Simba wameamka. Kwa Simba unaozungumziaje?
Simba ni timu ambayo mwaka jana ilifanya vibaya katika ligi, lakini kwenye mashindano ya kimataifa bado ilifanya vizuri. Lakini pia mechi ya kwanza ambayo Simba wamecheza kule Libya, kwanza nimpongeze kocha wa Simba. Kocha wa Simba aliingia na plani moja nzuri sana, japo baadhi ya wadau walikuwa na hofu kwamba kwa nini aliingia kwa mfumo ule wa kuzuia. Ukumbuke ya kwamba Simba ndio timu ambayo ndio inajijenga. Kwa hiyo lazima kocha aingie kwa tahadhari. Mfumo aliocheza kule ulikuwa ni mfumo mzuri sana. Usifungwe kwanza ugenini, alafu uende nyumbani ukajue kwamba umepata nini ugenini, alafu kisha kuja nyumbani ujue kwamba unatafuta nini. Kwa hiyo mfumo ambao kocha aliutumia Libya ni mfumo mzuri sana. Alivyokuja Tanzania nyumbani sasa, akajua kwamba hapa sina cha kupoteza. Hapa ni lazima nifunguke, nitafute goli, kwa sababu Simba ilikuwa ni lazima washinde. Na mfumo alioingia nao mwalimu ni mfumo bora sana. Kumbuke Kibu Denis hajaanza kule, lakini hapa Kibu Denis akaanza kwa sababu Kibu ana nguvu, ana uwezo wa kulinda na ana uwezo wa kushambulia. Kwa hiyo nimpongeze sana mwalimu wa Simba, ni mwalimu ambao ameingia na mpango mkakati mzuri sana kuhakikisha kwamba anaipeleka Simba hatua ya makundi CAF Confederation Cup.
Kwa Yanga siku ya Jumamosi tuliona dhidi ya klabu ya soka ya Commercial Bank of Ethiopia CBE wakishinda magoli 6-0, aggregate 7-0. Kwa performance ya mchezaji mmoja mmoja pale Yanga ulionaje kuelekea hatua ya makundi, ambapo kwenye hatua ya makundi sasa pale ndio unakutana na timu ambazo zina quality kubwa, zimejipanga, lakini pia zina uzoefu zaidi?
Yanga ni timu ambayo kwanza ni timu ambayo ndio naishabikia Tanzania. Niseme ya kwamba Yanga ni timu ambayo tayari imeshajipata tofauti na Simba. Yanga imefanya vizuri misimu huu, ni msimu wa tatu kama sio wa nne kama sikosei. Ni timu ambayo tayari imeshajipata. Kwa hiyo sijashangaa sana kuifunga ile timu goli 6. Sijashangaa sana, na mechi ya kwanza kule walikosa nafasi nyingi sana. Laiti wangetumia zile nafasi kule Ethiopia, nafikiri wangechukua pesa za mama nyingi sana. Lakini bahati mbaya sana nafasi walizopata kule Ethiopia hawajazitumia. Nafasi ambazo wamezitumia hapa Tanzania wamezitumia vizuri, japo kuna chance Prince Dube alikosa nafasi, Clement Mzize alikosa nafasi, lakini tunasema ya kwamba walijitahidi kutumia nafasi zile ambazo wamezipata. Na performance ya mchezaji mmoja mmoja, Yanga ina kikosi bora, kwa kusema ule ukweli, Yanga ina kikosi bora sana na ni timu ambayo tayari imeshajipata. Kwa hiyo wachezaji walicheza vizuri sana na wana kocha ambaye huu ni msimu wake wa pili mfululizo. Ni kocha ambaye tayari anawajua wachezaji wake kwamba huyu nikimweka sehemu hii anachezaje, huyu nikimweka sehemu hii anachezaje, na ikafikia hatua mpaka Dennis Nkane ni tumezoea kumuona akicheza kama winga, lakini juzi kocha akamuingiza kuchukua nafasi ya Yao Kouassi akacheza kama fullback wa kulia. Amecheza vizuri kwa sababu kocha amekaa na timu muda mrefu. Kwa hiyo pia nawapongeza Yanga, mchezaji mmoja mmoja wameonyesha performance nzuri sana.
Wanasema kwamba Yanga walikutana na kibonde, CBE ni kibonde. Oh, na we kama kocha na professional yako ya ukocha, CBE ni kibonge, ni kibonde kweli?
Ukiangalia kiuhalisia CBE hawana historia kubwa sana kwenye mashindano ya kimataifa, lakini hiyo haitoi ubora wa ile timu kwa sababu ndio mabingwa wa Ethiopia. Na kwenye mashindano ya CAF Champions League hakuna kibonde. Unapokutana na mtu ambaye umemzidi uwezo, mpige za kutosha. Sawa bwana. Kwa hiyo swala la kibonde hakuna. Japo hana historia, hana rekodi katika haya mashindano, lakini swala la kibonde hapana. Mpinzani yoyote yule unayekutana naye, sisi makocha tunasema katika mpira, mpinzani unayekutana naye ukipata nafasi ya kumpiga, mpige sawa sawa, kwa sababu ipo siku na wewe utakutana na ambaye amekuzidi na atakukanda sawa sawa. Kwa hiyo kwa kibonde hapana, sio kibonde, japo kirekodi rekodi yake ni tofauti na Yanga. Yanga na rekodi nzuri kushinda yeye.
Kwa timu zetu za Tanzania sasa kwenye hatua makundi, unaziona wapi Simba na Yanga?
Simba na uzoefu wa mashindano ya kimataifa. Namuona Simba akifika nusu fainali CAF Confederation Cup. Anafika nusu fainali, hilo sina wasiwasi nalo kwa sababu ya uzoefu, japo anatengeneza kikosi, lakini Simba ni mzoefu kwenye haya mashindano. Yanga pia namuona nusu fainali, kama si fainali. Yanga namuona nusu fainali kwa sababu ya kikosi alichonacho. Ana kikosi bora sana, japo si mzoefu sana kama Simba, lakini kutokana na ubora wa kikosi cha Yanga na kocha jinsi alivyokaa na timu yake muda mrefu, pia namuona nusu fainali, klabu bingwa au hata fainali, sitashangaa kumuona hivi.
Bwana huyu hapa ni kocha, professional wake ni kocha na ni kocha wa TMT Football Club ya hapa Arusha. Kazungumza mengi, katoa taswira yake kwa timu zetu za Simba na Yanga kwenye mashindano ya kimataifa, mmoja shirikisho, mwingine klabu bingwa. Bwana mimi naitwa Godson Jackson, endelea kutufuatilia kwa mengi zaidi ambayo tunaweka hapa hapa, lakini pia like pamoja na kusubscribe Mvumo TV ili kupata mengi zaidi ambayo tunaweka hapa hapa ndani ya chaneli yetu.